Serikali imeendelea kuboresha utendaji wa Shirika la Ndege la Tanzania ATCL kwa kununua ndege mpya na kuboresha miundombinu wezeshi ya kutolea huduma ikiwa ni pamoja na majengo na karakana. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka huu, serikali imekamilisha malipo ya ndege tatu. Ndege mbili za Boeing 737-9 Max tayari zilishawasili nchini na zinafanya kazi. Ndege moja ya Boeing 787-8 Dreamliner itawasili mwishoni mwa mwezi huu. Kuwasili kwa ndege hizi kutaifanya Air Tanzania kuwa na jumla ya ndege 16. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendelea kuongeza wigo wa huduma zake, ATCL imeendelea kutoa huduma za usafiri wa anga katika vituo 24 ambapo vituo 13 ni vya ndani na vituo 11 ni vya nje ya nchi. Vituo vya ndani ya nchi ni Arusha, Bukoba, Dar es Salaam, Dodoma, Geita, Kilimanjaro, Kigoma, Songwe, Mpanda, Mwanza, Songea, Tabora na Zanzibar. Vituo vya nje ya nchi ni Bujumbura, Dubai, Entebbe, Hayahaya, Guangzhou, Harare, Lubumbashi, Lusaka, Mumbai, Nairobi na Ndola huko Zambia. Mheshimiwa Mwenyekiti, uboreshaji wa ATCL umeongeza utendaji wa ATCL ambapo hadi kufika mwezi Machi mwaka huu ATCL ilisafirisha abiria 850,660 ikilinganishwa na abiria 826,594 waliosafirishwa katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 22/23, sawa na ongezeko la asilimia 2.9. Vile vile ATCL iliweza kusafirisha jumla ya tani 5,034.2 za mizigo ndani na nje ya nchi ikilinganishwa na tani 2,680.9 katika kipindi kama hicho cha mwaka wa fedha 2022/23, sawa na ongezeko la asilimia 87.78. Ongezeko hilo limetokana na kuanza kufanya kazi kwa ndege ya mizigo ya aina ya Boeing 767-300F yenye uwezo